Hii ni Mizani ya Wiki, kipindi kinachokupa nafasi ya uchambuzi wa kina wa moja kati ya hoja zilizogonga vichwa vya habari katika wiki hii inayomalizikia leo. Mimi ni Jamal Hashim na kualika katika kipindi hiki. Wiki hii kuna mengi yamejiri, lakini ukumbuke kuwa mwaka huu Tanzania na India zinatimiza miaka 62 ya mwendelezo wa urafiki na ushirikiano katika masuala mbalimbali ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na India ulioanza mwaka 1961, ambapo India ilifungua ubalozi wake mwaka 1961 na Tanzania ilifungua ubalozi wake nchini India mwaka 1962. Historia ya mahusiano ya nchi hizi mbili inaendelea, ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassani ameanza ziara yake ya siku 3 katika taifa hilo ambalo uchumi wake unakuwa kwa kasi sana. India ni nchi ya pili kwa idadi ya watu duniani. Kufikia mwaka 2050, India inakadiriwa kukua uchumi wake na unaweza ukashika nafasi ya pili kwa ukubwa duniani, huku ikichangia 15% ya jumla ya pato la taifa. India ni mdau mkubwa wa maendeleo hapa nchini, ambapo hadi sasa India inachukua nafasi ya 5 kwa kiwango cha uwekezaji Tanzania. Moja ya lengo la ziara ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassani nchini India ni kutangaza fursa za kibiashara na uwekezaji Tanzania ili kuvutia wawekezaji na wafanyabiashara kutoka India. Vile vile kuendeleza kudumisha ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na India, hususan sekta za kimkakati kama afya, viwanda na biashara, ulinzi na usalama, elimu, teknolojia ya habari na mawasiliano, uchumi wa buluu, maji na kilimo. Sasa haya yote tutajadili wakati huu ambapo rais yuko huko nchini India. Kwa hivi sasa tunajiunga na balozi wetu akiwa India kule, Balozi Anista Mbega atueleze hali ikoje na hamasa kwa wawekezaji ambao rais anakutana nao na nia yao kwa ajili ya kuwekeza hapa nchini. Anista Mbega, balozi wetu wa Tanzania nchini India, hebu tueleze hasa kuhusiana na ziara hiyo kwa wawekezaji wa India ambao wanatarajiwa kufika hapa nchini, ina tija kwa namna gani? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nishukuru sana kwa fursa hii adhimu ambayo imepatikana tuweze kubadilishana mawili matatu. Niseme tu kwamba hamasa ni kubwa sana, hasa ukizingatia India ni nchi kubwa, lakini tumetoka katika kukamilisha, kwa maana ya India imetoka kukamilisha kwa mafanikio makubwa sana mkutano wake uliofanyika chini ya uwenyekiti wake katika kundi la nchi linalofahamika kama G20. Sasa kwa nini nasema hamasa ni kubwa? Hamasa ni kubwa kwa sababu hii ni heshima kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais wetu amepewa kuwa rais wa kwanza kabisa kufanya ziara ya kitaifa nchini India baada ya mafanikio makubwa sana ambayo India imeyapata kupitia mkutano wao huu. Lakini pia tutakumbuka pia huu mkutano wa G20 ulipelekea pia kundi la nchi za Afrika kwa maana ya African Union kuwa ni mojawapo ya mwanachama mpya ambaye ameingizwa rasmi katika kundi hilo. Sasa Tanzania kuwa ni mwanachama mmojawapo wa kundi la African Union ina maana kubwa sana kwa rais wetu kupata hiyo fursa ya kuja kutembelea India. Na mwelekeo wa sasa wa India ni kuangalia katika nchi za Global South, kwa maana ya nchi za Afrika, na ushirikiano wake mkubwa sana unaelekezwa pia katika nchi za Afrika kwa kutambua umuhimu wa bara la Afrika na fursa zilizopo katika bara la Afrika, ambapo Tanzania pia na sisi ni sehemu ya bara la Afrika. Kwa hiyo ziara hii ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni heshima kubwa, lakini ni ishara kubwa ya kuelezea mahusiano mazuri sana ambayo yameasisiwa tangu enzi za viongozi wetu ambao ni waasisi wa mataifa haya mawili. Kwa maana Mheshimiwa Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia Baba wa Taifa wa India Mahatma Gandhi pamoja na kiongozi wao pia hayati Jawaharlal Nehru. Kwa hiyo ukiangalia hamasa ni kubwa sio tu kwa upande wa serikali kwa ujumla, lakini pia hata sekta binafsi, kwa sababu wafanyabiashara wanasubiri kwa hamu au wana look forward kwa ajili ya ujio wa Mheshimiwa Rais ili waweze kukutana lakini na kumuona, lakini kupata confidence kubwa kutoka kwake ya wao kuweza kuja kushiriki katika shughuli za kibiashara, shughuli za uwekezaji na kadhalika. Tunatarajia ziara hii itakuwa na mafanikio makubwa sana katika kuendeleza ushirikiano ambao umekuwa ni mzuri sana tangu enzi za miaka 60, lakini ushirikiano huo kupeleka hadi kwenye level ya kuwa ushirikiano wa kimkakati. Na kama unafahamu, ndio.
Asante sana. Asante sana balozi kwa utangulizi huo, tutarejea kwako. Hebu tuwape nafasi wachangiaji wengine ili kuweza kupata mitazamo yao na maoni yao. Hapa studio ninaye Balozi Christopher Liundi, naye tumsikilize kuhusiana na hayo ambayo ameyasema, na hasa ni eneo ambalo mkutano wa G20 ambao ulimalizika hivi karibuni, miongoni mwa ajenda ambazo walikubaliana wakubwa ni Afrika kuingizwa katika memba, kwa maana mwanachama wa G20, na mkutano huu umemalizika, umesema vizuri na nchi yetu inakuwa nchi ya kwanza tangu mkutano huo kumalizika, Tanzania inakuwa ya kwanza kupewa nafasi hiyo ya kutembelea hilo nchi ya India. Unadhani nafasi hiyo ya kwanza kwa taifa letu pamoja na yale makubaliano alifikia G20 na kuiweka Afrika kuwa mwanachama, sasa rais wa Tanzania anakwenda kule, unadhani kuna manufaa yote ambayo tunaweza tukapata, Balozi Liundi, kwa uzoefu wako wa kibalozi wa muda mrefu?
Kwanza nianze kukushukuru kwa kupata fursa hii kushirikiana nanyi katika jambo kubwa kama hili.
Ndio.
La pili, ni lazima nitoe furaha yangu. Mimi ni mmoja ambaye ninaamini nchi za kusini, South South, zikihusiana zaidi, mishikamano ya maendeleo inakuwa mikubwa zaidi, kwa sababu maendeleo yetu yanafanana na mazingira yetu yanafanana kwa muda mrefu. Kusema kweli, ni jambo la furaha kwenda kwake kule. Kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza kutudhihirishia kwamba kuna tija. Bismillahi, utaona kwamba kwenda kwake yeye ni utambuzi kwamba India ni nchi yenye uwezo, watu wengi, na kwenda kwetu kule kuna faida kwenda. Hilo la kwanza. Lakini la pili vile vile lazima tujifunze, wenzetu wamepata uhuru tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka nafikiri 47 hivi. Tumepishana sisi miaka 14 tu, miaka 14 tu, na tulitawaliwa zaidi ya miaka mingi huko nyuma. Lakini kipindi hiki cha miaka 14 ndio inaweza kukupa picha ya kiwango gani cha nguvu, uwezo na uchumi India unao wa kuweza kuwakaribisha watu wengine kuja kuona kumetokea nini. Hii ndio sababu yangu ya pili. Lakini ya tatu vile vile ni kwamba usisahau India, nafikiri wewe mwenyewe umetamka kwamba idadi ya watu imefika sasa hivi kama sikukosea nafikiri wamefika bilioni 1.4 kwa sasa hivi. Na ni kiwango ambacho kinawasogeza karibu takriban wapita wa China. Na hii ni idadi kubwa ya watu. Sasa watu bilioni moja na laki, bilioni 1.4. Sisi tuko milioni 60. Najaribu kuona kama ingekuwa ubongo wao tunauweka kwenye bakuli. Yaani ubongo wetu sisi wa kilo wa watu milioni 60 na wao 0.1 bilioni 6, na ndio unaendesha nchi yao. Lazima utakubali kwamba hapa iko elimu kubwa sana. Hapa kuna mahali pa kwenda kujifunza. Kwa hiyo kwenda kwake rais kule, ndio nimesema ilinifurahisha sana kwamba leo unakwenda katika nchi ambazo zilikuwa nchi zinazoendelea. Sasa unapokwenda ukaiona nchi inapiga hatua, kwenda kwake yeye kama nilivyoeleza kunathibitisha uhusiano mzuri.
Pili, inakuwa rahisi tena kujua maeneo yepi ambayo kama tulishirikiana basi wapi turekebishe, tuende vizuri. Kama tunazidi kuendelea kushirikiana, je, tumekosea wapi na nini na nini?
Tumekosea wapi?
Tumekosea wapi kusudi tuweze kwenda vizuri zaidi. Lakini muhimu zaidi ni uwezo wa kuchagua maeneo ya maendeleo ambao wao Wahindi wanaweza kutusaidia.
Asante sana Balozi kwa utangulizi huo. Hebu tuelekee kule Dodoma. Dr. Nasibu anatufuatilia. Dr. Nasibu, tuangalie swala la mahusiano ya kibiashara. India inafanya biashara na Tanzania kwa kiasi kikubwa, lakini ukiangazia namna ambavyo sisi tunavyopeleka kwao bidhaa zetu na wao wanapeleka na wao wanavyoleta kwetu, wao wanaleta zaidi. Kitakwimu ndio inaonyesha hivyo. Unafikiri mahusiano haya yetu sisi tutaendelea kwa soko ama ushirikiano huu utatupeleka katika kiwango gani?
Ni kweli sisi tunafanya biashara sana na Tanzania na India, na tofauti kati ya sisi na wao kibiashara sio kubwa sana, lakini kuna tofauti. Lakini ukiangalia value ya bidhaa, thamani ya bidhaa tulizopeleka na tulizoletwa haikupi picha nzuri. Una picha nzuri utaiona kwamba bidhaa tunazopeleka India ni bidhaa ambazo hazijachakatwa. Kwa sisi tunawauzia kwa bei ndogo na wanaenda wanazichakata wao, wanaziuza kwingineko duniani. Tuchukulie bidhaa nzuri kama vile korosho. Lakini ni nani wanaofanya hiyo biashara? Utakuta wanaofanya hiyo biashara bado sio sisi hasa, ni makampuni mengine na ni maajenti mengine ambayo yanamilikiwa na wenzetu ambao walioko India. Kwa kiujumla utasema kwamba kuna biashara kubwa kati ya Tanzania na India, lakini sisi hatufaidiki sana kwa sababu ya kile tunachouza kule kwao. Kile tunachouza tukiuza kwa bei ndogo na wao wanaenda kukichakata, wanapata bei kubwa zaidi. Hawana makosa, ni makosa yetu sisi wenyewe kwamba kuna hii fursa, lakini fursa nayo hatukuipanga vizuri. Lakini jambo la pili kwenye biashara, bado India inayo vikwazo vya kibiashara ambavyo sisi tunaviita non tariff barriers, vikwazo visivyokuwa vya kikodi kwa bidhaa hasa za kilimo. Kwa hiyo sisi zile bidhaa zetu zinashindwa kuingia lile soko lao, ambalo nafikiri kwamba Mheshimiwa Rais watakapokutana na Rais wa India ni ambacho watakuwa kumwongea. Jambo mojawapo ni kufungulia bidhaa zetu nyingi zaidi kwenda kuingia katika soko la India kama ambavyo wamefanya kwa siku za karibuni kwa aina fulani ya maparachichi yetu ambayo ameweza kuingia kwenye lile soko. Kwa hiyo kufunguliana masoko, sisi tumefungua soko kwao kwa kiasi kikubwa na wao watufungulie soko. Lakini lingine, kwa sababu umesema ni biashara, ni uwekezaji, tunaona kwamba kuna bidhaa nyingi sana ambazo sisi tunaziagiza kutoka India, na hizo bidhaa zingeweza kuzalishiwa hapa kwetu. Zingezalishiwa hapa kwetu, ina maana tungeokoa fedha za kigeni, lakini tungeuza kwa mataifa mengine ambako tungepata fedha za kigeni. Kwa hiyo jambo lingine ambalo Mheshimiwa Rais ambalo tungefurahi kama angeliingiza katika yale majadiliano kule ni zile viwanda ambavyo tunaagiza bidhaa kutoka kwao vifungue uzalishaji hapa kwetu. Kuchukulia vitu kama madawa ambao tunanunua sana kwa kiasi kikubwa kutoka kwao, basi vifanywe hapa na vifaa vya kiteknolojia. Awashawishi waje wafungue viwanda vile wazalishe hapa ili na sisi tuweze kuuza katika nchi nyingine. Na la mwisho katika kibiashara,
Dr. Nasibu, katika ziara hii kuna namna ambavyo moja ya lengo la ziara hii ni rais kukutana na wawekezaji wa viwanda na kuwashawishi waje kuwekeza hapa. Waziri wa mambo ya nje January Makamba amesema kwamba wametenga eneo maalum kwa ajili ya kuanzishwa hivyo viwanda kwa wawekezaji kutoka India. Huoni kwamba hiyo ni fursa nyingine?
Ni fursa, na ndio maana nikasema katika jambo la pili ambalo Mheshimiwa Rais na mawaziri na ile jopo zima ambalo limeenda kule liwepe msisitizo ni kwamba vile Bidhaa ambazo tunaziingiza kutoka India, wawashawishi wale wafungue hapa, wazalishie hapa, kwa sababu hii ni nchi yenye amani, yenye malighafi. Wakizalishia hapa iwe ndio habu, kitovu cha kusambaza katika nchi nyingine za Kiafrika. Kwa kufanya hivyo India itafaidika na sisi tutafaidika, lakini na Waafrika nao watafaidika. Kwa mimi nasema kwamba India, rais kwenda India ile ni strategic partner, ni partner ambaye ni mdau ambaye tunasema ni wa kimkakati kutokana na ufanyaji wa biashara wa sisi na wale watu na mahali tulipo. Lakini tukumbuke kwamba tunayo ndege ya moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka Mumbai. Ni nchi chache sana ambazo zina hii direct flight Mumbai na Tanzania. Hii inaonyesha wazi kwamba hapa kuna biashara kubwa, na hivyo tunatakiwa kutengeneza mazingira mazuri ya kustawishi hii biashara kati ya Tanzania na India.
Asante sana Dr. Nasib. Sasa twende India kwenyewe kwa balozi wetu Anisa Mbega, atueleze haya ambayo umesema. Tanzania haiuzi sana, India inauza zaidi kwa Tanzania kwa tofauti ya dola milioni 5. Dola milioni 5 ni nyingi sana. Sasa kwa sababu balozi mwenyewe yuko hapa, tueleze mazingira gani ametengeneza ili kuhakikisha basi wafanyabiashara na wawekezaji wa Tanzania nao wanachangamkia fursa ili kuweza kupeleka bidhaa zetu huko India. Balozi, umefanya nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nitazungumzia katika maeneo mawili. Jitihada za ubalozi. Kwanza, jitihada za ubalozi katika kutangaza fursa za biashara na uwekezaji, lakini specifically pia katika hususan katika ziara hii ya Mheshimiwa Rais ambayo anakuja kuifanya. Kama mtakumbuka hivi karibuni katika miezi ya Julai tulileta wafanyabiashara wakubwa sana kutoka India ambao walikuja pia kushiriki katika maonyesho ya Sabasaba ya biashara. Wafanyabiashara hao walikuwa takriban 60 kwa ajili ya kushiriki kwenye maonyesho ya biashara yaliyoratibiwa na TanTrade. Lakini pia tulikuwa na kongamano la biashara kati ya India na Tanzania, na baada ya kufanya mkutano wa pamoja wa tume ya ushirikiano wa pamoja kati ya India na Tanzania, tulifanya hilo kongamano ambalo wafanyabiashara karibia 90 kutoka India walishiriki katika hilo kongamano, ambapo fursa mbalimbali zilitangazwa, sio tu za biashara lakini pia hata uwekezaji. Pia shiriki pia katika Business Forum ambayo ilikuwa ikitangaza fursa za mazao ya mikunde kunde kwa maana ya mbaazi na jamii zake zote. Lakini nazunguka tu haraka haraka for the interest of time. Kwa balozi zina jitihada nyingi sana zinazofanya na jitihada mbalimbali katika kutangaza hizo fursa. Hizo ni fursa tu ambazo tulizitangaza nyumbani, lakini ukija huku kwenye maeneo yetu ya uwakilishi tunafanya ziara mbalimbali kwenye miji mbalimbali na tunatumia makongamano na fursa zote zinazojitokeza katika kutangaza fursa zilizopo nyumbani za biashara na uwekezaji. Sasa ukija kwenye mahususi kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais, mbali ya kwamba kutakuwa na official program kwa maana kwa upande wa serikali ya India na Tanzania, lakini sisi kwa upande wetu pia kwa kushirikiana na chemba za biashara za India tumeandaa kongamano maalum kwa ajili ya Mheshimiwa Rais ili aweze kukutana na wafanyabiashara pamoja na wawekezaji. Na lengo la kongamano hilo ni hilo hilo katika kutangaza fursa za uwekezaji na za biashara zinazopatikana nyumbani Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais pia atapata fursa pia, tumemwandalia pia atapata fursa ya kukutana na wafanyabiashara maalum ambao atakutana nao mmoja mmoja ili aweze kuongea nao katika masuala ya kimkakati ya uwekezaji.
Kwa hiyo kwa upande huo tumejipanga vizuri sana, na hata ukiangalia delegation ya Mheshimiwa Rais ataambatana na wafanyabiashara kutoka nyumbani Tanzania, wafanyabiashara mbalimbali ambao watakuja kukutana na wenzao huku, counterparts wao huku India, ili waweze connect na kuona kwa namna gani wanaweza wakafanya biashara pamoja. Lakini pia hata wawekezaji. Tumekwisha ongea na baadhi ya wawekezaji ambao tayari tumewaomba kuwekeza katika maeneo kadhaa ambayo ni ya kimkakati, ambayo pia Mheshimiwa Rais atakutana nao. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana kwamba ziara hii itazaa matunda makubwa, kwa sababu Tanzania na India tuna uhusiano mzuri sana wa kihistoria.
Sawa sawa.
Lakini pia ndio. Lakini pia Mheshimiwa Rais,
Nilikuwa nauliza samani kidogo, kuna hoja ambayo alisema mchumi Dr. Nasib Mramba akiwa Dodoma, amezungumzia swala la kikodi, kwa maana kwamba kuna tozo na kodi ambazo wafanyabiashara wa Tanzania wanakutana nazo na hivyo ni miongoni mwa vikwazo katika kufanya shughuli zao. Je, hii ni miongoni mwa hoja ambazo zitajadiliwa?
Samahani, sauti ya mjumbe kutoka Dodoma haisikiki vizuri, kwa hiyo sikusikia hizo points alizokuwa akiziongelea. Lakini ningependa kufahamu labda hivyo vikwazo wanakutana navyo India au wanakutana navyo Tanzania.
Tungoja tumuulize Dr. Nasib. Dr. Nasib Mramba, balozi anauliza kuhusiana na hivyo vikwazo. Vikwazo vya wafanyabiashara ambavyo wanakutana navyo ni vya India ama Tanzania? Ni vikwazo gani ambavyo ulikuwa unamaanisha?
Katika biashara za kimataifa kuna vikwazo vya namna mbili. Vikwazo vya kikodi ambavyo tunaviita kitaalam tariff, na vikwazo visivyokuwa vya kikodi non tariff barriers. Vikwazo visivyokuwa vya kikodi ndio mwiba mkubwa wa bidhaa za Kiafrika kuingia katika masoko ya kimataifa. India bado ina vikwazo visivyokuwa vya kikodi, kwa mfano viwango vya bidhaa ambazo wafanyabiashara wetu wanashindwa kuzifikia hasa kwenye bidhaa za kilimo. Kwa hiyo wanashindwa kuingia yale masoko ya kule. Kwa hiyo ukilinganisha jinsi ambavyo sisi tumefungua soko letu kwa bidhaa za India si sawa na jinsi ambavyo India imefungua soko lao kwa bidhaa za Kitanzania.
Asante sana Dr. Nasib, ngoja nipeleke hilo swali sasa vizuri. Nafikiri na yeye atakuwa amekusikia. Balozi Anisa Mbega, Dr. Nasibu alikuwa anazungumza kuhusiana na vikwazo visivyo vya kikodi hasa kwa wafanyabiashara wetu ambao wanasafirisha mazao ya mboga mboga na mazao mengine, mbaazi, korosho, wanakutana na hivyo vikwazo visivyo vya kikodi. Hili lina ukweli kiasi gani, na kama lina ukweli mnalitatua vipi?
Masuala ya biashara huwa yana mambo mengi, hasa ukizingatia kwenye hiyo eneo la kikodi. Na kama mjumbe alivyozungumza kwamba kuna masuala ya kikodi ambayo non-tariff barriers na ya moja kwa moja ya kikodi. Kwa upande wa India, kwa kweli hatujawahi kuletewa direct moja kwa moja sisi ubalozi, kwa maana kwamba kuna wafanyabiashara wamekumbana na changamoto hiyo. Lakini apart from that, tuna jukwaa maalum ambalo masuala hayo yanapojitokeza yanaongelewa. Nalo ni katika tume ya biashara ambayo inajumuisha wadau wote kutoka Tanzania pamoja na India. Kwa hiyo nina imani kabisa ikiwa kuna malalamiko au kuna issues za namna hiyo, sehemu maalum, sehemu proper ya kuyajadili ni katika hivyo vikao ambavyo huwa vinafanyika mara kwa mara. Lakini niseme tu pia kwa baadhi ya bidhaa kama hizo ulizotaja, mboga mboga, parachichi, ni bidhaa ambazo zina duty free, I mean duty exemption ambazo wamepewa nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania, na ndio maana hata Tanzania tunaweza kuimport matunda au matunda ya parachichi. Parachichi sijui ni tunda au vegetable, lakini tunaweza Kuimport kuja India kwa kutumia utaratibu huo. Lakini hata ukiangalia uchumi wa India na uchumi wa Tanzania havilingani, kwa maana kwamba India uchumi wao ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo ukiweka katika hizo level mbili, lazima utakuta kwamba balance of trade haiwezi ikakaa sawa, kwa sababu huyu yuko zaidi, huyu yuko chini zaidi. Lakini ndio maana hata Mheshimiwa Rais anasisitiza katika kuvutia uwekezaji wa viwanda na hususan kwenye kuongeza mnyororo wa thamani hasa katika mazao ya kilimo ambayo ndio mengi tuna export nje. Na hili pia litazungumzwa pia katika ujio wa Mheshimiwa Rais. Ni moja pia ya vipaumbele katika kuhakikisha kwamba tunavutia uwekezaji katika sekta ya viwanda ambayo ndio itakwenda kuwa mwokozi sasa wa kuokoa bidhaa zetu ili zinapokuwa exported ziweze kuwa na thamani kubwa ambayo itarudisha returns kubwa kuliko hivi sasa ambavyo tuna export kwenye raw form. Kwa hiyo ukiangalia ile balance inakwenda katika misingi hiyo. Kwa hiyo kikubwa hapo ni kuhakikisha tu kwamba viwanda tunapata fursa nyingi za uwekezaji kwenye sekta ya viwanda, sekta ya kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao yetu ya kilimo, sekta ya viwanda vya madawa na viwanda vya aina nyingine nyingine. Hiyo ndio sehemu ambayo tunaweza tukahakikisha kwamba bidhaa zetu zinaongezeka thamani na zinapata ule ubora na thamani ambayo itarudisha faida kubwa zaidi.
Asante sana Mheshimiwa Balozi, tutarejea kwako. Ni mkaribishe balozi wa zamani Christopher Liundi. Kazi ameifanya vizuri balozi wetu India ya kuhakikisha anatengeneza mazingira mazuri ya kukutana na wawekezaji na wafanyabiashara na kushawishi, na rais anaenda kuendelea kwa kazi ambayo ameshaifanya balozi. Kuna swala la kunufaika sasa. Sasa baada ya kuvutia wawekezaji, balozi umeshafanya kazi yako. Miongoni mwa kazi yako ni kuhakikisha unavutia wawekezaji na wafanyabiashara. Kwa namna gani sasa tunatumia ile fursa ya wao kuja kuwekeza hapa nchini ili kukuza uchumi wetu?
Kwa kawaida wakati viongozi hawa wanakwenda, ndio maana wakati mwingine unasema kwamba kuna mazungumzo yanafanyika kati ya nchi na nchi kwa lengo la kujua tunafanya fanyaje.
Ndio.
Niulize pale, nieleze pale mwanzoni, mnatathmini uhusiano wenu wa nyuma umekuwaje na mbele unakuwaje na mnajiandaa vipi kwa siku za usoni. Na msifu sana mama
Anisa.
Balozi Anisa, kwa nikisikiliza mpangilio wake naona kabisa unatufikisha mahali pazuri. Katika maana kwamba kwanza katika kumfanya rais wetu aelewe nchi ile vizuri zaidi, sababu ni sehemu ya kazi ya ubalozi. Wewe kazi yako ni kuifanya nchi yako ielewe nchi ile unayoiwakilisha, na wewe kufanya kazi ya kuwashawishi wale walio ndani waipende Tanzania. Hilo Mama Anisa, hongera.
Ngoja apokee hongera zake.
Hongera, pokea maua hayo ya kwako.
Sawa sawa.
Nzuri sana. Lakini kinachotokea baadaye, wanakaa chini. Kuna wataalamu mara nyingi sana katika shughuli hizo wanatangulia. Wanajiandaa, wanatazama katika maeneo gani tunaweza tukazungumzia. Kufuatana na ajenda walizonazo. Sasa zile ajenda wanapokaa nazo wataalamu wanakaa, wanafikiria hata namna gani tunaweza tukafanya ushirikiano wetu. Kwa hiyo kwa maelezo yake Mheshimiwa Balozi, najua hawezi kutuambia kila kitu, lakini kwa kweli amefanya kazi nzuri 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 sana ya kwa maandalizi. Na kinachotakiwa sasa baada ya hapo ni kwamba mnafanyana makubaliano ya jumla kati ya nchi na nchi, kwamba je, makubaliano yapi? Na mara nyingi haya yanatoka mwishoni wakati wa communique, yani unapotoa maelezo yako ya mwisho kati ya nchi na nchi. Na hapa ndipo nitakaposema kwamba communique inafanya kama muktasari wa ziara yote nzima.
Umezungumza neno la kitaalamu la kidiplomasia, ni mawasiliano
Communique yani ni mawasiliano na muktasari wa mazungumzo yale kwa ujumla.
wa mazungumzo.
Na pale utagundua tu wanazungumza mambo ya uchumi na mambo ya siasa na hata kutazama msimamo wa pamoja kati ya nchi ile na nchi ile.
Na hii inaweza kuwa msimamo wa pamoja kuhusu amani, msimamo wa pamoja kuhusu vita, msimamo wa pamoja kuhusu maendeleo. Kwa hiyo ndio maana nikisisitiza pale mwanzoni, kwenda kwake rais wetu kule inazidi kuimarisha, kuleta nguvu na hasama kubwa katika na hamasa kubwa katika uchumi wetu. Kwa hiyo kitendo kile cha kwenda na kitendo cha atakaporudi, mimi narudi, hilo kapu lake hilo haitakuwa kubwa sana kabisa.
Ni kubwa. Ngoja tumpe mchumi kidogo atafsirie maana hii ya namna ya kutumia fursa hii sasa ya wawekezaji kukuza uchumi wetu hapa, alafu tupumzike sekunde chache. Dr. Nasib.
Ndio. Mimi ninaona kwamba kama tukitumia vizuri huu urafiki wetu, uhusiano na India, na tukiwaweza tukawashawishi wakaja wakawekeza hapa kwetu, na sisi tukiweza kutengeneza bidhaa ambazo zinahitajika kwenye soko la India, basi kwetu tutapata faida kubwa. Tutatengeneza ajira, tutatengeneza fedha za kigeni, lakini vile vile tutawapa watu wetu bidhaa ambazo ni bora. Kumekuwa kuna bidhaa nyingi zinachakachuliwa hapo katikati, lakini kama zikizalishiwa hapa kwetu itakuwa ni vyema zaidi. Lakini kuna moja ambalo limesahaulika, utalii. India kama alivyosema Mheshimiwa Balozi hapo, ina watu wengi bilioni plus. Kwa hiyo tukiweza kushawishi utalii kutoka India, nafikiri hiyo ni eneo ambalo hatujalifanyia kazi, lakini tungeweza tukapata watu wengi sana na kufaidisha uchumi wetu.
Asante, asante Dr. Nasibu, tunapumzika na kisha tutarejea tena na swali hilo hilo ambalo umelihoji kwa balozi kuhusiana na sekta ya utalii. Nitalirejesha kwake balozi wetu wa India Anisa Mbega, atalitolea ufafanuzi. Tupumzike na kisha tutarejea tena. Mimi ni Jamal Hashim, kipindi ni Mizani ya Wiki. Naam, mimi ni Jamal Hashim, kipindi ni Mizani ya Wiki. Tunaendelea pale tulipoishia. Tunazungumzia ziara ya rais nchini India. Ni ziara ambayo inayotajwa itakuwa na manufaa sana. Kuna mambo mengi ambayo watakubaliana: sekta ya kilimo, sekta ya afya, elimu, ni mambo yale ya kimkakati. Tumezungumza sana na sasa hivi tunaenda moja kwa moja kwa balozi wetu nchini India, balozi wa Tanzania nchini India, Anisa Mbega. Tunamuuliza kuhusiana na ile hoja ambayo tuli wakati kabla hatujapumzika tulikuwa tuna Dr. Nasibu aliuliza kuhusiana na namna gani tunachangamkia sasa fursa ya utalii. India ina idadi kubwa ya watu, tukiweza kufanikiwa kuushawishi watu wale kuja kutembelea mbuga zetu na hifadhi zetu na maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii, ni eneo lingine la kujiingizia kipato. Balozi Anisa Mbega, kazi yako umeifanya vyema. Vipi kuhusiana na sekta ya utalii? Naam, basi wakati balozi akikaa sawasawa, mitandao, unajua tena mambo ya teknolojia, turejea hapa studio na Balozi Christopher Liundi ni kuhusiana na ile hoja ambayo ameisema Dr. Nasibu kuhusiana na hiyo utalii. Ni upi mtazamo wako kuhusiana na hiyo kuchangamkia fursa ya utalii?
Ni nafikiri ni wajibu, ni wajibu kabisa kwamba tuichangamkie hiyo, na kuchangamka kwa wao kuja kwetu, lazima tusisahau ni sisi tunachangamka kiasi gani, kwa sababu wao watatutazama sisi jinsi gani tunavyoendesha shughuli zetu, na wakiamini kwamba wakifika hapa watafaidika na watarudi na raha, furaha na kumbukumbu nzuri kwao.
Ni wajibu tuishi hapo. Kuchangamka kwa kiasi gani?
Idadi ya watu inasaidia kwa sababu wako wengi, lakini unawavutaje waje kwako ili uwapeleke katika mazingira yatakayowavutia na kuona kwamba hapa kweli ukitaka kufaidi na kutalii nchini Tanzania ni vizuri kwenda mahali kadha kadha kadha. Kwa hiyo utangazaji wetu, uchangamfu wetu sisi wenyewe, sisi tuna wajibu mkubwa zaidi kuliko Wahindi wenyewe.
Asante. Naona Balozi Anisa Mbega yuko tayari na turejee kwake.
Sawa.
Balozi Anisa Mbega, kazi nzuri umeifanya katika maeneo hayo ambayo tumeyazungumza, lakini mchumi Dr. Nasibu anaona kuna eneo lingine ambalo halijafanywa kazi vizuri, eneo la sekta ya utalii, na hoja yake imekuja kutokana na kufanya utafiti na kuona India ina idadi kubwa ya watu, kushawishi watu wale kuja kutembelea hifadhi zetu ni eneo lingine ambalo tunaweza tukajiingizia kipato na tukakuza uchumi wetu. Kwa namna gani sasa umefanya kazi yako katika eneo la utalii kuwashawishi hao mabwana wakubwa waweze kuja kutembelea hifadhi zetu?
Kutangaza utalii ni moja ya fursa, amini ni moja ya jukumu la ubalozi. Hilo ni jukumu la ubalozi mama katika kutekeleza diplomasia ya uchumi ambayo imegawanyika katika maeneo mbalimbali ikiwemo utalii. Ubalozi umekuwa ukifanya hizo jitihada kubwa katika kutangaza utalii ndani humu, hapa katika eneo la uwakilishi kwa maana ya India. Tunatumia majukwaa mbalimbali ambayo yanahusika katika kutangaza fursa mbalimbali zinazopatikana katika nchi mbalimbali. Na ukiangalia hata katika eneo la mabalozi walioko hapa India wanaowakilisha nchi zao, huwa kuna makongamano ambayo yanaandaliwa maalum kwa ajili ya kila balozi kwenda kupresent fursa zake zinazopatikana katika nchi yake, na tumekuwa tukifanya hivyo mara kwa mara. Na hata mwaka huu uliopita 2022, katika moja ya hayo makongamano sisi Tanzania tulipata tuzo au zawadi ya wildlife katika sekta ya wildlife. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunayatumia sana katika kutangaza utalii, lakini sio hivyo tu, kuna maonyesho makubwa ya utalii ambayo huwa yanafanyika nchini India karibu kila mwaka, na huwa tunatumia pia fursa hizo kutangaza utalii kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya utalii, wakiwemo pia hata shirika letu la ndege la ATCL ambao wana ofisi zao Mumbai, tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Lakini hata fursa zinazojitokeza nyumbani, kwa maana mfano makongamano haya ya Swahili International Expo Site, pia tunashiriki kwa kuhakikisha kwamba wadau wa sekta ya utalii kutoka India na wenyewe wana participate inavyotakiwa katika maonyesho hayo. Tunatangaza pia filamu ya Royal Tour katika miji mbalimbali ya India. Na ukiangalia kuto kufanya vizuri katika sekta ya utalii kulitikisika hasa hapa India. Kama mtakumbuka, India iliathiriwa sana na ugonjwa wa uviko 19, uviko 19, na watu wengi sana walipoteza maisha kutokana na janga hilo. Sasa baada ya janga hilo kujitokeza, safari zote za anga za India zilifungwa. Kwa hiyo kipindi hicho kulikuwa na restrictions nyingi ambazo zilipelekea idadi ya watalii kushuka chini. Lakini sasa hivi baada ya kufungua anga, watalii wamekuwa wakiongezeka na wamekuwa hata hapa ubalozini tu peke yake tunapokea maombi ya visa ambayo yako katika sekta ya utalii takriban 60-70 kwa siku. Kwa hiyo tunaona yani ni eneo kubwa ambalo sasa hivi watu wengi wanapenda kwenda Tanzania kwa ajili ya kwenda kujionea vivutio vya utalii ambavyo viko nyumbani, lakini hata maonyesho mengi na fursa nyingi ambazo tunazitumia zinazopatikana India tunazitumia ipasavyo, hasa kwenye hayo maonyesho ambayo wanatangaza, wanaalika nchi mbalimbali kutangaza fursa zao za utalii zinazojitokeza. Kwenye national days zetu ambazo tunazifanya, tunatumia hizo fursa pia kutangaza utalii wa nchi yetu. Lakini sio tu hapa, hata kwenye fursa za makusanyiko ya watu. Mfano mzuri ni kwenye sherehe za maadhimisho ya siku ya Afrika, ambapo jamii kubwa ya kidiplomasia, lakini pia serikali na sekta binafsi ya India huwa wanashiriki kwa idadi kubwa sana, na pale pia huwa tunapata fursa ya kutangaza utalii wetu. Kwa hiyo tunajaribu kutanua wigo mpana wa kuhakikisha kwamba kila fursa inayojitokeza tunaitumia ipasavyo, na hata baada ya Mheshimiwa Rais ziara ya Mheshimiwa Rais kukamilika, tayari tuko kwenye maandalizi ambayo tulikwisha yaanza awali kabla ya ziara ya Mheshimiwa Rais haijawa confirmed, lakini tulikwisha anza kujipanga kwa maana ya kushirikiana na wadau katika sekta za uwekezaji ili tuweze kupita kwenye miji mbalimbali ya India na kutangaza fursa zote zilizopo, na tayari tumekwisha kamilisha hayo maandalizi, na hivi tunavyoongea Mheshimiwa Rais atakapokamilisha ziara yake, tutakapofanikiwa kukamilisha ziara kwa ukamilifu wake wote, basi tutaingia sasa kwenye hilo zoezi, kwa maana sisi ubalozi kwa kushirikiana na wadau wetu wa uwekezaji TIC na wengine, tutaingia sasa katika hilo zoezi la kuzunguka kwenye baadhi ya miji iliyoko hapa India kwa ajili ya kutangaza fursa zilizopo zote za utalii na uwekezaji na biashara.
Asante sana Balozi Anisa Mbega kwa ufafanuzi huo. Unaona eneo la utalii kalieleza vizuri.
Moja bana.
Balozi Christopher Liundi, ulikuwa na mchango ama una mtazamo tofauti baada ya ufafanuzi huo kwenye eneo la utalii? Anasema kila siku anapokea maombi ya visa ya idadi ya watu wasiopungua 80 zaidi ya hapo wakitaka kuja huku.
Ndio. Sawa. Mimi nakubaliana naye na tena kongole kabisa, hii inakuongezea nyingine ya pili. Kitu ambacho ningependa kusema, kwa sababu mazingira yetu yanatumia lugha ya Kiswahili hapa, hata wao watakapokuja kufanya biashara kwetu, naamini kitu cha kwanza watakachokitumia kama njia ya mawasiliano ni lugha yetu. Ninaamini kwamba katika nguvu hii ambayo ameitia balozi wetu, nguvu ya lugha ya Kiswahili, ningetegemea vile vile angeitilia nguvu kweli kweli, kusudi wale watakao kuja huku wasipate shida kuzungumza na sisi, na hata watalii wakija hapo sio tu na kwanza tu jambo jambo habari ya huko, lakini waje kabisa waweze kuzungumza wajione. Kwa hiyo naamini kabisa katika shughuli na orodha ya mambo ambayo ni muhimu hasa ya kukazia utalii, naamini lugha ya Kiswahili, kama naamini wizara au balozi unafanya shughuli hizo ili kukamilisha sehemu ya pili ya mguu wa utalii.
Tumsikie kama hiyo shughuli anaifanya katika kuhakikisha lugha ya Kiswahili inasambaa vema huko India. Balozi Anisa Mbega, amehoji Balozi Christopher Liundi kuhusiana na namna ya kazi yako unayoifanya katika kuhakikisha basi Kiswahili kinasambaa vema na wenzetu hao ambao tumeshirikiana nao kwa muda mrefu wanaifahamu lugha ya Kiswahili ili wakija huko iwe ni miongoni mwa vitu ambavyo wanavifurahia.
Asante sana Mheshimiwa Balozi. Ni kweli kabisa lugha ya Kiswahili ni moja ya nyenzo muhimu sana katika kuhakikisha kwanza tu sio utalii, lakini kuimarisha pia mahusiano baina ya nchi zetu zote mbili. Sisi ubalozini tuna mahusiano ya karibu sana na shirika la utangazaji la India kwa maana ya katika aspect ya kipindi cha Kiswahili. Kwa hiyo tuna ushirikiano wa karibu na tuna makubaliano ambayo tunakwenda kuyakamilisha pale ambapo tunakuwa na vitu vyetu ambavyo tunahitaji vitangazwe kwa Kiswahili katika kupromoti Kiswahili, lengo likiwa ni kukipromoti Kiswahili. Kwa hiyo tunawapelekea pale All India Radio wao waweze kutangaza kwa Kiswahili na kukipromoti Kiswahili. Na hata wakati wa maadhimisho ya Kiswahili kila mwaka inapofika kwenye maadhimisho ya Kiswahili, siku ya maadhimisho ya Kiswahili duniani, binafsi huwa nakwenda katika ile redio na kwenda kufanya mahojiano kwa Kiswahili na kwenda kupromoti Kiswahili katika ukubwa wake katika mapana hayo. Lakini hatujaishia tu hapo, tumeanzisha mazungumzo nao kuona kwa namna gani tunaweza tukashirikisha taasisi zetu nyumbani pamoja na ili shirika la utangazaji la India ili kuona sasa wanawezaje wakafanya kazi kwa karibu na hasa wale wadau ambao wanahusika moja kwa moja na Kiswahili. Kwa hiyo ni aspect ambayo pia tunaifanyia kazi kwa umuhimu wake, kwa kuzingatia umuhimu wake na kwa kuzingatia kwamba Kiswahili ni lugha yetu ya taifa, lakini pia ni lugha ambayo tayari imeshavuka kiwango tu cha matumizi ya nyumbani Tanzania, bali hata kwenye matumizi Ya mikutano ya kimataifa na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia tunalitilia maanani.
Asante sana Mheshimiwa Balozi. Kiswahili kimekuwa bidhaa, kimegeuka kimekuwa bidhaa na inauzika sokoni. Kwako mchumi Dr. Nasibu Mramba, umefuatilia mazungumzo ya balozi, umefuatilia mazungumzo ya balozi wa zamani Christopher Liunda kuhusiana na hilo eneo la kukifanya Kiswahili chetu, lugha yetu ya Kiswahili kuwa bidhaa na juhudi hizo ambazo Mheshimiwa balozi amezifanya. Nini maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na eneo hili kwanza?
Kwa kweli balozi amefanya kazi nzuri, anastahiki kongole kama alivyosema Mheshimiwa balozi, na ni habari nzuri. Jambo baya ni kwamba sisi bado tunaona kama Kiswahili ni kitu cha kawaida, lakini ni bidhaa muhimu sana na inapasa ichukuliwe katika jicho la kiuchumi zaidi, kwamba vituo vya kufundisha Kiswahili vikiwa viko online kwa kupitia mtandao na hata vya kawaida vinatakiwa kusambazwa karibia kila mahali duniani, kwa sababu watakaotaka kuja kufanya biashara kwetu au kuwekeza kwetu watakutana na Waswahili walio wengi. Tuchukulie kama Waingereza walivyofanya, vituo vya kufundisha Kiingereza vinapatikana kila mahali duniani, au Kichina. Siku hizi karibia kila chuo, kila taasisi vimewekwa vituo vya kufundisha Kichina. Kwa hiyo tuupe umuhimu huo Kiswahili, kwa sababu Kiswahili si lugha tu, bali ni silaha ya kiuchumi na kiuwekezaji.
Asante sana. Nibakie kwako Dr. Nasib, na muda unatupa mkono, kuhusiana na eneo la Tanzania kunufaika na soko la mbaazi pamoja na korosho. Baadhi ya watu walihoji kulikoni, kwa nini tuuze malighafi katika taifa hilo la India? Kwa nini tusivutie waje kuwekeza viwanda hapa ili viweze kuchakata na kuweza kuuza bidhaa ambayo imekamilika, tusiuze malighafi? Nini mtazamo wako kuhusiana na hili?
Kwa kweli hili swala ni swala ambalo halijakaa vizuri. Tunatakiwa tutengeneze mazingira ya hawa wawekezaji kuja na waje wawekeze katika hizo area, na sio wawekezaji kutoka India peke yake. Tunatakiwa tulete wawekezaji kutoka kila mahali, na sisi wenyewe tuwekeze katika kuongeza thamani mazao yetu, sio mbaazi tu, karibia kila kitu, kuanzia nyama, korosho na kila kitu, madini na vinginevyo. Hata madini tunayopeleka bahati mbaya ni madini ambayo hayajaongezwa thamani. Kwa hiyo ni lazima tufanye jitihada sisi wenyewe huku ndani, sisi wenyewe tuwekeze, na watu wa mataifa mbalimbali waje wawekeze katika kuongeza thamani mazao yetu. Kama hatutaanza sisi, hata wao watakuja kuyanunua yakiwa hivyo hivyo, wayapeleke kwao, kwa sababu wao watapata faida zaidi.
Asante sana Dr. Nasib, twende kule India kwa balozi wetu Anista Mbega kuhusiana na hili hili. Kazi kubwa tumeifanya ya kutafuta masoko kwa mazao yetu, ni kazi kubwa na nzuri ya kupongezwa, lakini baadhi ya watu wanahoji kwa nini tusivutie wawekezaji kuja kuwekeza katika maeneo hayo ya viwanda na kufanya kuzalisha bidhaa hizo ama kununua kwa wakulima na kuchakata mazao hayo hapa na kuuza bidhaa ambayo imekamilika kuliko kuwauzia malighafi ambayo inapelekwa kule na itarudi hapa nchini na tutauziwa bidhaa kwa gharama kubwa tofauti na tulivyouza. Kwa nini tusifanye hivyo, balozi?
Uko sahihi kabisa. Kama utakumbuka nimeongelea hilo swala kwamba tunahitaji kuwa na viwanda vya kuongeza mnyororo wa thamani. Na sio kwamba hatujafanya, tunafanya na tunaendelea kufanya, na hata Mheshimiwa Rais atakapofika ni eneo pia ambalo amelipa kipaumbele pia katika kuvutia uwekezaji kwenye sekta ya viwanda. Kwa hiyo ni katika tu kupata viwanda ndio tutakapoweza kuongeza mnyororo wa thamani wa bidhaa zetu na hizo bidhaa zikaweza kupata faida kubwa zaidi. Kwa hiyo ni jukumu la ubalozi pia ambalo tumekuwa tukilifanya kwa muda, yani muda wote ambao tunajaribu kutafuta wawekezaji ambao watawekeza katika sekta ya viwanda Na sekta ya viwanda sio tu kwenye mazao ya kilimo, lakini sekta ya viwanda hata maeneo mengine. Kwa hiyo hilo ni jukumu ambalo linafanyika na jitihada zinaendelea kufanyika, na tuna imani kwamba jitihada hizo zitazaa matunda. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa kweli ni la kimkakati, linatizamwa kimkakati na linatekelezwa pia kimkakati.
Asante sana balozi. Tuna dakika moja moja na nyote nitawapa hizo dakika ili tuweze kuhitimisha kipindi chetu. Nianze kwako Balozi Christopher Liundi, balozi wa zamani, umehudumu kwa muda mrefu katika mataifa mbalimbali na sasa unatazama yale ambayo yanaendelea na kutupa mawazo yako na fikra zako ili nchi yetu isonge mbele. Kwa kuhitimisha na kwa faida mtazamaji wetu, unaona vipi ziara ya Mheshimiwa Rais ya siku 3 nchini India? Unaitathmini vipi?
Nikushukuru. Halafu pili niseme kwamba ziara hii kwanza ni muhimu, muhimu sana, na namshukuru Rais kwamba amepanga hivyo, kwa sababu tunapokwenda leo katika nchi ambayo hatukuhitilafiana sana, halafu leo tunajikuta wao wametangulia mbele katika mbinu mbalimbali za kuendeleza taifa lao. Nafikiri pale kuna faida kubwa kwa kuona kwamba kumbe wenzetu walikuwa kama sisi, lakini hebu tutazame wametumia siri gani. Kwa hiyo hili ni jambo la kutupa moyo. Mimi nafikiri uamuzi wake nimeufurahia 100%. Lakini la pili vile vile ni kwamba amekuja wakati mzuri, wakati huu ambapo tunahimiza sana lugha ya Kiswahili. Nimeikumbusha ile kwa sababu lugha ya Kiswahili, najua jinsi tunavyokwenda mbele. Najua Radio India kwa muda mrefu sana walianza wao kuzungumza Kiswahili na kutangaza katika radio kwa lugha ya Kiswahili. Lakini hiyo itazidi kulainisha lugha, inakuwa kama mafuta yanayolainisha biashara na kufanya mambo yaende vizuri. Kwa hiyo kwenda kwake rais wetu inahitimisha uhusiano mzuri wa miaka ya nyuma ambayo ilijengwa vizuri na Rais Nyerere na akina Gandhi na katika kuweka na vile vile katika masuala ya non alignment, ya kuto kufungamana na siasa upande wowote. India kwa muda mrefu sana na kwa vipindi virefu wamekuwa mahasibu ni marafiki zetu wa ndani, tukiwa na msimamo mmoja. Kwa hiyo naomba ninazuri, napenda kumalizia kwa kusema kwamba kwa kweli ndio nashukuru rais amekwenda. Ninaamini bado natumia neno la kapu lile lile kwamba nafikiri kapu atakaorudi nalo mama kutoka India litakuwa kubwa.
Ni kubwa. Asante sana Dr. Nasibu Mramba, wewe ni mchumi na umefuatilia mengi. Dakika chache hizi ambazo tunakupa nafasi ya kuhitimisha, nini ambacho unakiona kwa jicho la kiuchumi baada ya rais kwenda India, na nini ambacho unakiona tutakachonufaika nacho kwa haraka haraka?
Kwa rais kuchagua kwenda India, mimi nasema tumepatia tena katika wakati ambao ni mzuri sana wa kuinua uchumi wetu. Wito wetu sisi wote wa Tanzania wanaenda kututafutia wawekezaji na wafanyabiashara. Tutengeneze mazingira ya dhati kwamba hao wawekezaji wakija tuwashike vizuri. Tunatambua kuna jitihada kubwa zimefanywa na serikali hii, lakini tuongeze jitihada, tupate wawekezaji, tutengeneze bidhaa, tuuze. Lakini la mwisho, na sisi tuende tukafanye biashara India. Tusubiri wao tu waje, na sisi twende. Kunazo fursa, tusikae tusubiri wao waje kwetu, na sisi twende tutumie zile fursa ambazo tumepewa. Kama alivyosema Mheshimiwa Balozi, tuna bidhaa kama parachichi tumeruhusiwa tupeleke, basi tupelekeni kwa wingi sana. Asante.
Asante sana Dr. Nasibu Mramba. Na sasa nihitimishe na balozi wetu Anista Mbega. Ana majukumu mengi, lakini ametupa heshima hiyo kuzungumza naye kwa Watanzania kumsikiliza na kuelewa mambo ambayo anafanya na dhamira ya Mheshimiwa Rais katika ziara yake ambayo anaifanya huko nchini India. Mheshimiwa Balozi, na wewe tumekupa nafasi uone lipi ambalo unaweza ukaambia Watanzania.
Nashukuru sana. Niseme tu kwa Watanzania kwamba ziara hii watarajie mafanikio makubwa.
Na kwa nchi yetu kwa ujumla, lakini watarajie kwamba kutakuwa na fursa nyingi zitakazofunguka na katika sekta mbalimbali, kwenye fursa za uwekezaji, fursa za biashara, lakini hata kuimarisha mahusiano sio tu ya nchi na nchi, lakini baina ya watu na watu wa nchi zote mbili, ambayo ni muhimu pia katika kuimarisha mahusiano ya kibiashara. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya uchaguzi sahihi kabisa kuja India. Na niseme tu labda niwaibie tu siri kwamba wenzetu mabalozi wa nchi nyingine kuna kawivu fulani wamepata kwa nini Tanzania ndio imekuwa nchi ya kwanza kufanya ziara baada ya mkutano mkubwa sana huu wa G20. Hii ina send signal fulani kwamba kuna uhusiano special kati ya Tanzania na India ambayo ni kweli ni sahihi kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo na kuamua kufanya ziara nchini India, na tunaishukuru serikali ya India kwa kufanya maandalizi yote muhimu na kuweka mazingira yote vizuri katika kumpokea Mheshimiwa Rais wetu. Tunamsubiri kwa hamu na sisi watendaji wake tuko nyuma yake kuhakikisha kwamba ndoto zake zote zinafanikiwa na hatutamwangusha. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema hivyo, niwashukuru sana pia kwa fursa hii ya kunipatia ili niweze kusema machache kabla ya Mheshimiwa Rais hajafika India. Asanteni sana. Kazi iendelee.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana, kazi iendelee. Balozi Anisa Mbega kwa mchango wako na mawazo yako. Hakika tumekusikia vema. Mimi sina la ziada kwa mwaka huu, niseme tu Tanzania na India zinatimiza miaka 62 ya mwendelezo wa urafiki na ushirikiano katika masuala mbalimbali. Ni katika mwaka huu ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassani amefanya ziara ya siku 3 katika taifa hilo ili kuvutia uwekezaji na kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali na pamoja na kupata fursa ya Watanzania kusafirisha mazao yao nje ama katika taifa hilo. Asante kwa muda wako. Nakushukuru sana Balozi Christopher Liundi kwa muda wako. Asante sana. Nakushukuru sana Dr. Nasibu Mramba huko Dodoma kwa kujiunga nasi. Asante sana kwa muda wako. Mimi ni Jamal Hashim, kwa takriban dakika 55 ulikuwa nami. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine. Asante na alamsiki.